Leo tuende tukaangalie mradi wa mbuzi, jinsi mbuzi wanavyotakiwa kuwa. Hawa ni watoto wa mbuzi unavyowaona, wanalala peke yao kabisa. Unaona, hawa ni watoto ambao wana wiki 2 mpaka wiki 3, ambao ni wa miezi 2 mpaka miezi 3 mpaka 4 wameshaenda sokoni. Umeona, hawa ndio sasa wako wanafuliwa. Tunawalaza peke yao kwa sababu gani? Watoto unapowalaza na mbuzi wakubwa, kwa hiyo ni rahisi kupatwa magonjwa ya mapafu na kufa. Nadhani asilimia kubwa mbuzi wamekuwa wakipata, mbuzi wadogo wamekuwa wakifa kwa sababu ya kukohoa na kuugua mapafu na kufa. Tatizo ndio hilo. Umeona? Kwa hiyo hawa wanalala peke yao. Asubuhi tunakuja kuwafungulia, wanakwenda kwa mama zao kunyonya. Twende tukaangalie mama zao wanalala wapi. Kama unavyoona mama zao ndio hawa, umeona wanapolala wanakuwa wako peke yao kabisa kwenye mabanda. Baadaye tutakuja kuwafungulia, watakwenda kunyonyesha watoto wao na baadaye wataendelea na chakula kingine cha kawaida. Lakini mama zao pia wako kwenye mabanda ya kisasa kabisa, wanakuwa kwenye mabanda ya kisasa ambayo yako juu, wakinya kama hivi unaona mavi yao yanadondoka chini, lakini hata mikojo yao inadondoka chini. Twende tukaone banda linakuwa limejengwaje. Banda linakuwa limejengwa kwa namna hii, unaona banda lilipo juu kabisa. Limefungwa kwanza na wire mesh. Baada ya wire mesh ndo tunaweka mabanzi. Hii yote ni kuzuia wadudu waharibifu kama nini hawa fisi, wasije wakawadokoa. Kwa hiyo wanakaa la mstarehe kabisa. Unaona banda linavyokuwa linakuwa safi kabisa, liko la juu, huku wana relax wala wana wasiwasi. Fisi anapokuja anakuwa ananing'inia tu mwenyewe. Kama unavyoona, unaona mbuzi wanavyotoka hawana shida kabisa. Umeona mbuzi wenye afya kabisa. Wanaanza kunyonyesha watoto wao na baadaye wana relax, wanaendelea na mambo yao. Kama una issue ya kuuliza chochote, kujifunza, basi unaweza ukaenda kwenye comment hapo, unarusha namba yako, tunaweza kubadilishana mawazo. Basi nitakutafuta, ukishaweka namba yako tunaweza kubadilishana mawazo, maisha yanaendelea. Tunahitaji kuwekeza tufike mbali zaidi.